Mfano Simba unamlipa mshahara mkubwa Fadlu. Mgunda naye si kocha wa level ya kumlipa mshahara wa kawaida, ni senior yule, ana qualification zote.
Aha.
Ukimweka Simba Queens hautomlipa mshahara kama kocha mwingine junior ambaye ungempa Simba Queens, utamlipa mshahara mkubwa. Gharama za uendeshaji wa club. Club zetu bado haziko vizuri kiuchumi, kwa kipo hao watu uwe na watu watatu nyuma ya benchi unawalipa fedha.
Hivi. Sorry kidogo Elbo. Mfano kama Mgosi.
Yes.
Mgosi lile chama cha wakasimama nalo vizuri kabisa, si ndio?
Yes. Yeah.
Simba Queens na ubingwa alichukua.
Yes.
Kwenda pale kwa Mgunda kuwa mkuu na Mgosi kuwa msaidizi, ikaonekana kama Mgunda alikuwa hana sehemu ya kupelekwa.
Ndio.
Ikabidi aende akazuge akamalizie mkataba pale.
Sijajua qualification za Mgosi kuhusu ligi ya mabingwa, sikujua qualification.
Mgosi kwa upande wa wanawake ana qualification.
Ana qualification kujua.
Kwa sababu unajua Mgunda baada ya Robertinho kuondoka, si ndio? Baada ya Robertinho kuja akapelekwa kama mshauri. Na kuna time walikuwa hapa juu hapa chuo cha ardhi, walikuwa wanafanya zile scouting za vijana.
Ndio.
Watu wakauliza, mbona Mgunda kama yupo tu?
Yes, yeye na yule mam ndo alipewa ile project na Matola ya.
Baadaye akachomoka Robertinho, Mgunda kile cheo cha ushauri kikafa akachukua, si ndio? Benchika akachomoka, Mgunda kaja ikafa, kapelekwa kwa wanawake.
Hizo nyakati zote Mgunda alikuwa anatumikia mkataba ambao ndo umefika mwisho.
Kwa
Haya mengine alikuwa anapangiwa tu.
na mkataba ambao sasa ueleweke.
Bwana
No, unasaini mkataba kama mfanyakazi,
Kasuga hapo nina kitu cha
Alafu
unakuwa
kuchangia.
utapangiwa majukumu.
unapangiwa majukumu, sio kwamba alikuwa ameajiriwa moja kwa moja kuwa kocha kwamba ndo tutakulipa hii. Aliajiriwa katika ule mkataba ule, yes, ule mkataba wa kwanza wa kumleta Simba.
Lakini huyu alitolewa kazini, si ndio?
Baada ya hapo na maelewano nzuri, Mgunda hajawahi kulalamika, manake maelewano ilikuwa ni kocha wa muda.
Kocha wa muda.
Kocha wa muda umepewa mkataba wa miaka miwili labda, let's say, lakini wewe ni kocha wa muda, ukasaini mkataba wa miaka miwili na taasisi ambao pengine unakuruhusu, una kipengele kwamba ukipata maslahi bora zaidi unaweza ukaondoka.
Uende.
Makocha huwa hawang'ang'aniwi, utaondoka. Kwao ndo kautumikia hapa katikati, si hajapata ofa tuseme sasa, si ndio? Wameenda naye Simba, mahitaji yao yalikuwaga kocha wa muda, yalishagaisha mahitaji yao. Ila katika kuutumikia mkataba ndio huyo utapelekwa Simba Queens.
Lakini alisaini mkataba.
The same na John Bocco alivyotumikia mkataba wake under 17 wa uchezaji akaumalizia kwenye ukocha.
Mkataba wa uchezaji akautumikia kwenye ukocha. Makini kwa kitu unataka kuongeza kabla ya kwenda mapumziko.
Yani hapo unajua mimi kuna kitu nakiona. Makocha wa Kitanzania wanajirahisisha sana, wamejishusha thamani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mtu lazima uishi kwa mkataba. Unaona eh? Yaani kwa nini hawaishi kwa mikataba? Mimi sidhani kama wanaingia mikataba.
Mkataba huo ndo umeisha hivyo.
Yaani ndo nakwambiaje, yani sidhani kama wanaingia mikataba kweli, kwa sababu Mgunda alikuwa anafanya kazi Coast. Si mmoja tu, yani leo kocha amefukuzwa leo, si mmoja. Unaambiwa Mgunda mpaka kasahau simu kwenye kijiwe cha kahawa na kofia. Huyo asubuhi huko Dar es Salaam, kazini Malawi ameenda.
Wewe ukitoa
Sasa walipanga maongezi yao muda gani? Yaani walikaa wakakubaliana vipi kwamba tutalipana vipi?
yaani kama alimwambia mapema.
Yaani hao, ngoja nikwambie, kama Mgunda au makocha wengine wa Kitanzania wangekuwa wanatambua thamani yao wangefika mbali, lakini kwa sababu wapo kwa sababu ya ushabiki, ni ngumu sana kutoboa. Ushabiki unawatesa.
Asa ushabiki ni maslahi.
Yaani ushabiki uko mbele kwanza, kwa sababu Julio yeye ni Simba, umeona eh? Labda kuna timu inaweza kuwa inamtaka, lakini anaona jamaa Simba sana.
Yani akilimali.
Anaweka wazi kabisa.
Akilimali.
Hata anavyozungumza kikocha, anaongea kisimba Simba.
Akilimali. Tuongee ukweli tu saizi.
Na makocha wengine unakuta ni Yanga, anaongea kiyanga Yanga. Sasa huyu kocha anashabikia Simba leo Mgunda.
Ndio nasemaje?
Anaona simu ya Simba inaita.
Yani akilimali.
Kuna mkataba hapo?
Akilimali.